The debt. Until people call me Bwana Madeni. Because I keep on reminding people about the debt. And the legislators who are here, I plead with you, please support Sakwa Bunyasi. He has produced a bill, the Public Debt Management Authority Bill, to help bring discipline when it comes to the appetite of government borrowing. And this is not about the Jubilee government. This is about all governments for posterity. We must have prudent borrowing. Support this bill so that we can change our lives. So this BBI, kwa Kikamba, what is a boil? Kivisi? You know how kivisi is. Depending on where imekushika. Eh? Kivisi kikushika hapa. Eh? Boil. Boil. What is boil? Mwimo. Mwimo ikikushika. Na unajua inapenda kushika pahali pagumu pagumu. Eh? Eh? Inaweza enda hapa ukijaribu kukaa shida. Eh? Ama saa ingine inaingia hapa. Ama saa ingine inaingia hapa. Ukijaribu kutembea unatembea. Na mimi nakwambia hiyo kitu ni uchungu. Alafu baridi ikiingia jioni ama asubuhi mapema, hiyo kitu ni chungu. Wewe utakuwa mtu wa bahati sana kama hujapata hiyo mwima. Lakini kama umeonja, you know how painful it is. Hii BBI ni kama hiyo mwima. Imefika wakati kama imeiva, idungwe, ifinywe, itolewe, tupone, tuingie 2022 na agenda nyingine. Things are bad. Ndugu na dada, things are bad. Retrenchment is looming. Civil service salaries are being delayed. Our teachers are trying to figure out how to deal with the schools next month with the children in this COVID crisis. So we are in a very serious position. If initially we had that Muma, one of them, if we are not careful, because when it's not dealt with quickly, inazaa zingine. Si namna hiyo? Yeah, unaanza kujisikia iko hapa ingine, iko hapa ingine. So let us come together as a nation so that we can actually deal with this thing.